Sasa.
Hii ndio hali ya uga huu wa Kisumu, uga ambao umekuwa mwenyeji wa mashindano ya eneo la Nyanza. Hali ni mbaya sana kiasi cha kwamba ilipobainika kwamba uga huu utapata sura mpya, ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani. Hata hivyo, licha ya habari hizo njema, bado mambo hayajabadilika miezi 5 baada ya habari hizi.
The tender for the construction of the stadium has been finalized, and we have already awarded the contract.
Lakini ikawaje kwamba bado kazi haijaanza?
What aspect of the stadium is going to be developed or funded by the government through the Ministry of Sport?
I mean, we have to consult the owners of the stadium and also the ministry so that we have one agreement.
Tayari shirikisho la soka duniani FIFA limeipa kandarasi kampuni kutoka Cyprus kuweka zulia, lakini huenda ni sitofahamu kati ya serikali na manispaa ya Kisumu inayofanya kazi kutoa mwendo wa kobe.
The government has committed itself and we have just given 43 million, and that money is in.
The FIFA have done their bit. The contractor has been awarded. The ministry and the council's contractor is also ready. What we are working on now is the launch.
Huku Kenya ikiwa mwenyeji wa dimba la CECAFA mwaka huu, ilitarajiwa kwamba mji wa Kisumu utakuwa na nafasi kubwa katika mashindano haya. Bila shaka maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga, na sababu washikadau walitoa ahadi ya kukarabati uwanja huu, basi hawana budi la kuwajibika. Hassan Juma, KTN Michezo.